Mhusika akimaliza hapo anasogea tena mhusika mwingine. Ya. Tukimaliza hapo tunaenda sasa mezani kujaza. Wakati wenzetu wanaimba huku sisi tunaweka maandishi.
Samaria tu, mtu wa makabila mengine, wala sikustahili haya ulionitendea. Wengine sijui wanaona nini, ila mimi Bwana ninauona wema wa ajabu.
Atuambie kiongozi wa serikali, hiyo ni shilingi ngapi?
Hii ni milioni 1.
Chapa makofi. Hiyo ni milioni 1 500,000 tena tunaipitisha kwenye mikono ya viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Ya, atuambie tena kiongozi wa serikali. Tuambie tu baba, shilingi ngapi hiyo?
Hii ni 500,000.
Jumla milioni 1,500,000 kwa ajili ya hilo eneo kuanzia sasa ni letu. Chapa makofi.
Nilikuwa nadai milioni 3, nilitangulizia 1,500,000. Pale mmemaliza yote. Kwa sasa mdai kabisa. Uwanja ni wa kwenu.
Asante sana. Sasa niombe sasa mzee Gamba urudi pale. Na mimi nimeletewa ya zawadi 5,000. Naona ukitoa naona pewa. Mungu amefanya muujiza hapa hapa. Niombe sasa, tunaenda tena kuanza malipo ya 1,500,000 kama advance kwenye eneo la nyumba ya watumishi kwa mzee Toto. Na kama kawaida fedha zetu zinapita kuanzia kwa katibu.
Ulitenda wala wengine tena, mimi sijui, ila nachojua kwangu umetenda. Mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Mimi ni Msamaria tu, mtu wa makabila mengine, wala sikustahili haya ulionitendea. Wengine sijui wanaona nini, ila mimi Bwana ninauona wema wa ajabu.
Kanisa safi. Na hii imetimia milioni 1.
Wenye ukoma tulikuwa na neno lako alikufanya makosa, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Wenye dhambi tulikuwa na damu yako ikanitakasa,
Ilengalenga. Nimepokea shilingi 1,500,000. Hawa na kanisa nimewauzia kiwanja cha 1,300,000.
Na mtazamaji unayetazama sasa kupitia video hii, ni kama unavyoshuhudia eneo hili jingine ambalo kanisa la AIC Mbugani, basi tumeweza kupata nafasi tena ya kutanguliza fedha. Tumeuziwa 3,500,000, lakini tumetanguliza 1,500,000. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tunayo kazi ya kufanya. Kama unavyoshuhudia sasa ni hapa unavyoona tunaingia. Mwambieni waje hao.
Nini? Ni ng'ombe tadi kuna.
Na unaona hapa kuna nyumba tayari hii weka mchungaji hapa, lakini nyingine tena tunajenga hapo ya kisasa zaidi. Hapo basi mwinjilisti anafuga na kuku hapo, anafuga kuku kule, bata nini, nguruwe wa kutosha. Hapa wakija waumini tunaongea nao mahali hapa kama unavyosikia, kilo safi kabisa, kilo safi. Hili ndio eneo, na hawa ndio Wakristo unaowaona, basi wanakuja kushuhudia mahali hapa, wanakuja kushuhudia eneo hili ambalo yes, na hiyo ndio kanisa unavyoona. Unaona mchungaji anakuwa hapa tu, wakati mwingine ibada inaanza vizuri kabisa. Kanisa liko karibu na sehemu ya mchungaji. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa ndipo eneo ambalo Mungu anakusudia kutokea, na ninaamini Mungu amekwisha na litakuwa letu. Unaweza ukamshangilia Yesu hata ukiwa. Ya, barikiwe sana watoto wa Mungu. Na hiyo ndio nyumba ambayo ipo. Tunaweza kuiangalia marekebisho kidogo. Muone ina vyumba vingapi? Si kimoja. Sawa, sina
Na si tupo.
Huo wewe, huo.
Kwa
Taifa la Israeli alileta ushindi, sababu tetemeko vizuri. Ndiyo maana Mungu ameshinda dhambi yetu, sababu tetemeko vizuri kwake. Ndiyo maana Mungu ameshinda dhambi yetu. Tena Mfalme Yehoshafati alitengeneza sheria kwenye taifa la Israeli, alileta ushindi. Tena Mfalme Yehoshafati